Zahanati hii kama zilivyo nyingine, sifa yake kubwa kupumzisha wagonjwa kwa saa zisizozidi 24, lakini imebainika kwamba wanakiuka masharti hayo, wakilaza wagonjwa kwa zaidi ya saa hizo, tena wakiwafanyia upasuaji mkubwa. Wengine waliopata rufaa kutoka hospitali ya mkoa wa Tabora Kitete wamekutwa hapa wakipatiwa matibabu. Hii ndio sababu mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amefika hapa na kamati ya ulinzi na usalama kulishughulikia hile. Hii ni CG Online TV. Huyu ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.
Kwa hapa ni kwa ajili ya nini? Hichi chumba kinatumika kwa ajili ya nini?
Upasuaji mdogo.
Huwa mnafanya upasuaji mdogo.
Ndio.
Na hao waliokutwa hapa mlikuwa mmewalaza
Kuna vyumba kule vya kulaza wagonjwa, vya kupumzisha wagonjwa.
mnapumzisha, mnalaza? Mlikuwa mnapumzisha au mlikuwa mnalaza wagonjwa?
Kuna situation zinatokea kwa mgonjwa anaweza kaka, kuna mgonjwa alikuwepo hapa wa siku 3 kama ambavyo alimkuta.
Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini?
Sasa hayo maelezo yake mengi sana anayo mhusika mwenye hospitali.
Wewe si ndio in charge?
Ya ndio in charge, lakini kuna baadhi ya vitu anahusika mwenyewe.
Si in charge wa hii dispensary?
Ndio.
Mgonjwa alikuwa amelazwa hapa siku 3.
Ya.
Wewe ni medical officer.
Ya, mimi ni clinical officer.
Mnaweza kulaza clinic officer.
Ya.
Mnaweza kulaza mgonjwa.
Haturuhusiwi kulaza zaidi ya masaa 24 kupumzisha.
Kwani masaa 24 sasa atakuwa amelala?
Ni
Hayo mtakuwa mmempumzisha au amelazwa? Na hii dispensary huwa ina mganga mkuu?
nacho
Ndio.
Huwa inafanyaje dispensary?
Yaani kwa mwongozo wa Wizara ya Afya, zahanati ni inapumzisha wagonjwa.
Inapumzisha na kulaza? Kwa muda gani?
Hawataki kuzidi masaa 24. Yaani hawataki kuzidi masaa 24. Kwa hiyo kama mgonjwa ambaye alikutwa amelala hapa siku 3 ni kosa.
Na huyo unajua kama alikuwa na rufaa ya kwenda Bugando?
ya kufahamu, tunafahamu kabisa kwamba alikuwa anafaa kwenda Bugando, ndio tunafahamu.
Alafu
Ndio maana nimesema maelezo yake mengi sana, sisi wengine ni kama wafanyakazi tu.
wewe si ndio in charge au ulikuwa unatumwa wewe huyo mlaze?
Sisi wengine tunapokea tu maelekezo kutoka juu.
Kwamba mlaze hapo.
Mwekeni humu, nitaendelea naye kwa ajili ya matibabu mengine.
Unaona ni sawa?
Kisheria sio sawa.
Kwa nini ukutoa taarifa? Wewe ni kijana msomi, mtaalamu, unajua kwamba huyu mtu amepewa rufaa kutoka hospitali ya rufaa, kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa kwenda hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, mnakuja mnamlaza hapa siku 3. Wewe kama mtaalamu, kwa nini kutoa taarifa?
Huyo
In charge yuko? Wewe in charge mwenza?
ndio mkurugenzi.
Nani mkurugenzi mwenza? Manake atakuwa na majibu, si ndio?
Huyo ndio wenye majibu, mimi sina majibu.
Njoo tuambie. Nyinyi mnatesa vijana wa watu. Huyu kijana amesoma tu vizuri. Anajua sio utaratibu, lakini mmempa maelekezo huyo mtu mlaze. Unajua hiyo taarifa? Unaelewa kilichokuwa kinafanyika hapa?
Mwenye kituo ndo alikuwa anatoa maelekezo.
Nani?
Mwenye kituo
Wewe ulikuwa hujui?
nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua nini kinafanyika hapa? Watu wamepewa referral kutoka hospitali ya mkoa kwenda hospitali ya kanda Bugando. Mnawachukua, mnakuja mnawalaza hapa. Mnafanyia upasuaji hapa. Unajua hayo yalikuwa yanafanyika hapa wewe in charge?
Hapana, upasuaji haukufanyika.
Walikuwa wanatakiwa kufanyaje hapa? Mliwalaza hapa wafanye nini?
Mimi siku hiyo sikuwepo kazini, nilipokuja ndio nilimkuta huyo mgonjwa.
Lakini unajua watu walikuwa wamelazwa hapa.
Nilivyoulizia nikaambiwa kwamba alichekiwa na daktari kwamba alikuwa na hernia, ila sasa utaratibu angetafutiwa daktari ambaye angemfanyia, ila asingefanyiwa hapa.
Angefanyiwa wapi? Ndivyo walipokuwa wameelekezwa hospitali ya rufaa Kitete kwamba aje akae hapa atafutiwe daktari kumfanyia. Na mmeshafanyia watu wa namna hiyo kwa kiasi gani na kwa muda gani?
Hapana, mara ya kwanza ndio mimi toka nije sijawahi, hatujawahi kufanya operation.
Ni nini kilicho kinafanyika?
Alikaa hapa siku 3 mgonjwa. Alikuwa anatakiwa kufanyiwa nini?
Huyo mgonjwa wa operation alikuja kama leo,
Alikuja kufanya nini hapa?
alikuja kwa ajili ya check up. Baadaye ndo
Akatoka hospitali ya mkoa aje kuchekiwa zahanati. Wewe ni una taaluma gani?
mimi ni muuguzi.
Mnafanyaga hivyo? Anatoka hospitali ya mkoa amepewa rufaa kwenda Bugando aje kuchekiwa hapa zahanati.
Mimi sikujua kama alikuwa na rufaa kwa sababu hata barua ya rufaa hakuwa nayo. Baadaye nilivyoulizia kwa madaktari ndo akasema kwamba aliandikiwa aende Bugando.
Halafu ukafanyaje?
Nilipata hizo taarifa usiku, mimi nilikuwa nyumbani.
Ukafanyaje usiku huo? Hata sisi tumemkamata usiku hapa. Ulifanya nini usiku huo?
Niliwaambia wamwandikie barua ya rufaa ili aondoke.
Nyinyi mnaandika barua ya rufaa hapa zahanati? Ndivyo mnavyoua Watanzania hivyo kwa namna hiyo. Kwa sababu wote nyinyi ni wataalamu na mnajua taratibu zote. Wewe ni muuguzi, bahati nzuri angekuwa Leima ni mtu bodaboda huko mtaani tuseme. Wewe muuguzi mtaalamu kabisa unajua. Mnatoa rufaa hapa hii zahanati kwenda Bugando.
Hapana.
Kwa mnafanya makosa ya makusudi. Mnakuja mnapasua watu, hichi ndio kitanda cha kupasulia watu. Walikuwa wagonjwa wangapi mlikuta hapa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii zahanati ya Hossiana Mission ambayo iko katika halmashauri ya Tabora Manispaa ni zahanati ambayo imesajiliwa kwa vigezo vya kutoa huduma ngazi ya zahanati na imeanza kutoa huduma mwaka 2022 kwa kukidhi vigezo vya zahanati. Imeendelea kutoa huduma, lakini mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 tulipata fununu kwamba wanalaza wagonjwa. Kwa hiyo timu ya afya mkoa na ya halmashauri tukaja hapa kuwakagua. Siku kweli tukakuta wagonjwa wawili wamelazwa hapa kwenye hii zahanati. Mgonjwa mmoja alikuwa ni kijana wa miaka 24, ana tatizo na alikuwa amevunjika mfupa wa paja la kushoto wa mguu, tunaita kitaalamu kwa fracture of the femur. Alitibiwa pale Kitete hospitali ya rufaa ya mkoa, wakamhudumia, wakampa huduma za x-ray, wakaona kwamba huu alivyovunjika anahitaji huduma za kibingwa, aone na daktari bingwa wa mifupa. Kwa hiyo wakamwandikia rufaa, kwa sababu pale hatuna daktari wa mifupa bingwa. Wakamwandikia rufaa, wakamrifaa kwenda Bugando. Lakini unfortunately tumekuta amelazwa hapa, ana muda wa siku 3 tangu tarehe 19 mpaka tarehe 22 amelazwa hapa, na akawa wamemfunga, wanaita muogo, wamemfunga POP. Wakawa wanaendelea na matibabu, lakini kwa huduma ambazo alitakiwa mgonjwa apatiwe, alitakiwa aende afanyiwe operation, afanyiwe huduma za kuwekewa hata mpaka wakati mwingine pini. Kwa hiyo alitakiwa aonwe na daktari bingwa. Kwa hiyo ndio maana Kitete walimrifaa. Kitu kashangaa amelazwa hapa, wanampa huduma ambayo sio stahiki, kwa hiyo wangeweza kusababisha madhara kwa hiyo mgonjwa. Wa pili tulimkuta mama mtu mzima, mzee miaka 76 amelazwa hapa akiwa na tatizo la stroke. Ni mgonjwa wa shinikizo la damu la juu kwa siku nyingi. Kwa hiyo alishapata stroke, alikuwa anahudumiwa Kitete, anauziwa kliniki ya wagonjwa wa shinikizo la damu. Pia alikuwa amevunjika paja la mguu wa kushoto na yeye, fracture ya femur ya kushoto. Na pia alikuwa ana tatizo la mshipa wa ngiri, tunaita kitaalamu hernia. Kwa hiyo tumekuta wamemlaza tarehe hiyo 22, alikuwa amelazwa asubuhi kwenye muda wa saa 5, wakamfanyia vipimo vyote vya maandalizi ya awali vya kumfanyia upasuaji. Kwa sababu tulivyosoma na nyaraka za daktari aliyemuona ambao ni afisa tabibu, clinical officer, tukuta wameandika au mgonjwa afanyiwe vipimo pamoja aandaliwe kwa ajili ya upasuaji. Kwa wakati sisi tunafika tulikuta kuna daktari mstaafu ambaye anakuwa anakuja hapa, daktari msaidizi, akaandaa na muona mgonjwa, na ni kama walikuwa wanafanya maandalizi ya kumfanyia upasuaji, kwa sababu na ndugu walitueleza, tuliwahoji. Basi kwa hiyo sisi tulichoamua tukaja kwenye hiki chumba, wenyewe wanakiita kama ni kichumba cha upasuaji mdogo, Minor theater ambayo inafanyika huduma ndogo ndogo za ngazi ya zahanati. Lakini tukakuta kuna kitanda cha upasuaji ambacho kinafanya operation kubwa, tukakuta na seti ya vifaa tiba vya upasuaji mkubwa tunaita laparotomy set. Sasa tukaangalia mazingira hayafai na pia huduma za upasuaji hazitakiwi kwenye nani, kwenye zahanati.
Kwa hiyo walikuwa wamelipa hela.
Kwa hiyo tukachukua. Ndio mmoja alikuwa yule kijana ambaye alikuwa amevunjika mfupa wa mguu wa paja la kushoto, alikuwa ameandikiwa bili ya 350,000, lakini akawa ameshalipia 195,000. Alafu yule mama, yule mzee alikuwa ameandikiwa bili ya 125,000 na alikuwa ameshalipia. Hizo ndio bili ambazo tuliona kwenye nyaraka zao za matibabu.
Walikuwa wamelipa hizo hela kwa ajili ya nini?
Huyu wa 125,000 alilipia kwa ajili ya dawa.
Dawa gani?
Kuna dawa aliandikiwa na daktari lakini pia hakuzitumia.
Daktari gani? Si mnasema alikuwa amepumzishwa hapa, daktari alimwandikia dawa za nini na ana rufaa ya kwenda Bugando? Inchaji, mlikuwa mmemwandikia dawa za nini na akalipa hela?
Huyu mgonjwa kwanza alikuja na mawasiliano ya moja kwa moja kutoka kwa Dr. Jafari, kwa ndio mmiliki.
Ambaye ni nani? Ndio mmiliki wa.
Kwa hiyo maelekezo mengi sana yeye ndo alikuwa anayafahamu. Kwa hiyo maelekezo ambayo tuliyapata sisi ni kumpa antibiotics kwa ajili ya prophylaxis tu basi.
Sawa. Nani huyo daktari mstaafu yupo hapa?
Hayupo hapa.
Sasa RPC tusaidie hapa.
Ndio.
Huyu inchaji mwenza huyu umkamate huyu.
Sawa
Kwa maana njema tu.
sawa sawa
Lengo ni kujua nani tunatakiwa tumfikishe mahakamani.
sawa sawa
Kwa maana njema tu. Huyu inchaji, huyu mkurugenzi mwenza mkamate.
sawa. Ndio.
Huyu inchaji akamate.
Sawa sawa.
Huyo mganga huyo mstaafu, huyo daktari mstaafu mumtafute mumkamate.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Huyo mmiliki huyo Jafari, Dr. Jafari akamatwe huko huko aliko.
Ndio ndio. Sawa.
Tunaelewana?
Ndio mheshimiwa.
Wote wafikishwe mahakamani.
Sawa sawa.
Nyinyi mtachambua kwa umakini kabisa nani anayetakiwa kufikishwa mahakamani. Ni huyu inchaji, huyo Dr. Jafari, hayu au huyu mkurugenzi mwenza, au huyo daktari huyo mstaafu.
Sawa sawa mheshimiwa.
Tuwafikishe mahakamani hawa watu.
Sawa mheshimiwa.
Lakini pia zipo taratibu za kidaktari. Nani wale mnaita baraza la nini?
Wasije na usema daktari na wale mmiliki ni mfizioterapia, ni baraza la madaktari.
Ni baraza la nini linaitwa? Baraza la madaktari. Aidha ni kuandikia rasi au ni kufanyaje, na wao wachukue hatua kwa mujibu wa taratibu zao. Taratibu za kiserikali za kipolisi ziendelee na taratibu zao za baraza ziendelee. Tunafanya mizaha hii, tunaua watu, hatujui hao watu wameisha kufa hapa katika hichi kituo wangapi. Na hii dispensary imeanza lini? Kama utaratibu ni huo. Na huyo ni mtumishi wa serikali huyo Jafari.
Ndio.
Ni mtumishi wa pale Kitete. Sasa hivi anasoma wapi? Umesema?
Anasoma ni Mzumbe.
Mzumbe. Kwa hiyo tusaidie RPC akamatwe.
Samahani ndugu.
Akamatwe huko huko ama aripoti yeye mwenyewe polisi kwa namna yoyote ile, lakini lazima hao watu mtachambua muone nani anatakiwa kufikishwa mahakamani, kwa sababu hivi vitu hatuwezi kuvifumbia macho. Mheshimiwa DC, haya mambo mwenyewe unayoona ndugu yangu, hao watu hatujui nani ameisha kufa kutokana na huu upuuzi wa namna hii. Kwa hiyo mimi nikuombe pia na mganga mkuu wa wilaya, pitieni zahanati zote za namna hii hapa katika manispaa hii ya Tabora, za private na za serikali. Angalieni mapungufu ya namna hii. Zahanati za namna hizi wala msisite kuzifungia. Usisubiri kufuata utaratibu kumaliza mwezi kufungia zahanati kama hii. Wewe fungia, fuata taratibu zingine za kitaaluma. Sawa sawa. Mimi nawashukuruni kwa ushirikiano, nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mganga mkuu rasmi, nikushukuru sana. Kwa sababu haya tukiyafumbia macho tutakuja kuonekana sisi wote wa ajabu. Wote tutakuja kuonekana ni vichaa. Imagine huyo mama au huyo baba angekutwa hapa amekufa na ana referral ya kwenda Bugando. Tunajibu nini sisi?
Kweli kabisa mheshimiwa, na tukushukuru sana RMO na timu yako. Tulipowapa taarifa ya kushughulikia jambo hili, hamkusita, mmekuja usiku ule ule. Kwa hiyo tunaomba muendelee na moyo huo huo. Asante.
Kwa hiyo RPC, wewe nenda nao hao watu, na huyo mtu atafutwe huko aliko akamatwe kwa maana njema,
Sawa sawa. Kanao.
kwa maana njema tu.
Tuwachambue kwa ustadi kabisa wa hali ya juu, nani anatakiwa afikishwe mahakamani. Kama mtu hana kosa basi anaachiwa huru. Kuwakamata sio dhambi. Tunatafuta yule kiini ni nani, nani afikishwe mahakamani. Kama wana makosa wafikishwe wote mahakamani. Sawa sawa. Kwa hiyo naamini wapo chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi. Hata hizo simu